Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil khalqi ajma'in Sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda. Sadaqa Allahu al-'aliyyul 'azim wa sadaqa rasuluhu nabiyyuhul karim wa nahnu ala ma qalahu minash shahidin wash-shakirin. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tukiwa taendelea na darasa zetu za tabia za Qur'ani, tabia ya kwanza tunayoizungumza yapatikaniwa katika sura Taha, mahallu shahidi ni kisa cha Nabii Allahi Musa alayhi salam. Walipokuwa Nabii Allahi Musa alayhi salam na jamaa zake wanatoka Madian kuenda Masri, wakawa katika usiku wenye baridi kali, usiku wenye mvua kali, na usiku kama huu wakaweza kutatizika na njia Nabii Allahi Musa na jamaa zake. Wakafikiria mahali Nabii Allahi Musa akaweza kuona moto kwa mbali. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa yuwatutolea hikaya kisa cha Nabii Allahi Musa akisema, idh raa naran, pindi alipoona Nabii Allahi Musa moto, faqala li ahlihi, akasema kuwaambia jamaa zake, umkuthu, kaeni kidogo, inni anastu naran, hakika yangu mimi nimeona moto, la'alli atikum minha biqabasin, huenda nikawajilia na kipande cha moto, au ajidu ala nari huda, au nipate kutokamana na moto kama ule, nipate katika moto kama ule, huenda nikapata uongofu fulani, huenda nikapata kitu kikatusaidia katika kutuongoza katika safari yetu kama hii. Tutajifundisha tabia gani kutokamana na aya kama hii? Leo tutajaribu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuizungumzia tabia ya alwuduh, kuwa wazi. Wewe kama mwanadamu, kama Muislamu, ukitaka kukaa katika dunia kama hii kwa uzuri, watu wasikudhanie kwa vibaya, kuwa na tabia ya uwazi. Ukifanya kitu jua kueleza kwa nini, ili mtu asiwe ana ufahamu mwingine kwa kile kitu unachokifanya. Nabii Allahi Musa alipowaambia jamaa zake, inni anastu naran, hakika yangu mimi nimeona moto. Alitumia kilima kama hiki akiweza kuwaelewesha jamaa zake kwamba ule moto niliouona kidogo uko mbali. Hakutumia inni raaitu naran ama kilima kingine ambacho kitawafanya kilete fahamu nyingine kwa jamaa zake. Mwanzo alitumia umkuthu, kaeni kidogo, akawatia tamaa jamaa zake kwamba nitarejea. Umkuthu, kaeni kidogo, ni muda mchache, kuweni na subra. Inni anastu naran, mimi nimeona kwa mbali kidogo moto, mkae kidogo, lakini mjue kwamba kunayo possibility kwamba naweza nikachelewa kidogo, sijui ninapatana na nani kule, sijui ninapatana na kitu gani kule. Inni anastu naran. Kisha hakukomea hapo Nabii Allah Musa, akaendelea, nimeona moto, lakini moto kama ule, la'alli atikum minha biqabasin, huenda nikawajilia na kipande cha moto kulingana na baridi kama hii, mvua kama hii inaonyesha wakati kama huu, tukapata angaa kutokamana na moto kama ule, kijijoto joto, tukaweza kuendelea na safari. La'alli atikum minha biqabasin Au ajidu ala nari huda, au nikapata kutokamana na moto kama ule, nikapata kuongozeka, tukapata kupata uongofu katika safari yetu. Nabii Allah Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kiongozi wa familia, lakini alikuwa na uwezo wa kuambia kaeni hapa, mimi sasa hivi naja. Lakini tabia ya mitumi, wamejipamba na akhlaki njema, wamejipamba na tarbia njema, akawa Nabii Allah Musa alayhi salam yuwaweza kujipamba na tabia ya alwuduh, kuweka wazi. Kaeni kidogo, nimeona kwa mbali moto, huenda nikaja na kipande cha moto ama nikapata uongofu. Amewaelezea sababu yake yeye kwenda, na huenda nikachelewa, huenda pale mahali nikapatana na hiki na hiki, lakini mjue nitakuja, huenda nikapata moto ikaweza kutupa joto, na huenda tukapata huda, uongofu, tukaweza kuendelea na safari yetu kama hii. Hii ndiyo tabia ya kuweka mambo wazi, ya uwazi, tabia ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kama qudwatun hasana wetu alikuwa amejipamba nayo, kama kielelezo chema chetu, kama kioo chetu kama jamii. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa amejipamba nayo. Hadithi kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu asema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha takallama bikalimatin, akitemka Bwana Mtume kwa kilima chochote, aadaha thalatha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama hukirejelea kile kilima, hurejelea yale maneno mara tatu tatu. Kwa nini? Asiyesikia awe amesikia vile vile, ambaye alikuwa hajafahamu atakifahamu kile kilima, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amekirejelea kile kilima ama amerejelea yale maneno mara tatu tatu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Nana Aisha radhiyallahu anha kwamba alikuwa akizungumza maneno yake na upambanuzi, akizungumza akipumzika, akizungumza akisherehesha, ili watu waweze kuelewa. Angalia kisa kilichopitika kwa Sayyiduna Jibril na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ili uone uwazi. Masahaba wamekaa katika jalsa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Sayyiduna Umar ibn al-Khattab asema kwamba tumekaa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ghafla akatujilia sisi mtu ambaye nguo zake zilikuwa na shadidul bayad, nguo zake ni nyeupe mno, nywele zake ni nyeusi mno. Mtu kama yule hajulikani katika mujtamaa kama ule, wala yura atharu safari, wala haionekani athari ya safari katika mtu kama yule. Hakuchafuka. Ada ya safari za zamani hata safari za sasa, watu wakitembea safari, ikiwa ni ngamia, ni farasi na vipando vingine vyovyote, lile vumbi la jangwa huwapata, na watu kama wale huonekaniwa athari ya safari, kuchoka, kufanyika mambo tofauti tofauti yanayopatikaniwa katika safari. Lakini mambo kama haya yote hayakuweza kuonekana kwa Sayyiduna Jibril alayhi salam. Masahaba wakashtuka. Jibril alayhi salam akaenda akakutanisha magoti yake na magoti ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, kisha akawa yuwamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad akhbirni anil Islam, ewe Muhammad nipe habari mimi kuhusu Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumjibu Uislamu ni kitu kadhaa wa kadhaa, la. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alimjibu al-Islamu, Uislamu ni kushuhudia kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana jinsi ya Mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaweza kumtajia nguzo zote tano za Uislamu ambazo ni kwa uwazi. Alikuwa anayo tabia ya alwudhuh, Akaweza kumuelezea, na kulingana na kutokamana na tabia ya alwudhu ndiyo mpaka sisi tukaweza kujua nguzo za Uislamu ni zipi na Uislamu ni zipi. Akaendelea kuulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu kuhusiana na imani. Bwana Mtume akaweza kujibu antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, mpaka mwisho wa nguzo za imani. Akaweza kuulizwa tena wa mal ihsan, nini ihsan? Akaweza kujibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoondoka Sayyidina Jibril, akaondoka akaelekea anakoelekea, masahaba wakaweza kumuuliza Sayyidina Umar, akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza Sayyidina Umar, je, wamjua huyu aliyekuja akatuuliza maswali kama haya? Sayyidina Umar akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake ndio wajua. Akasema huyo ni Jibril, alikuwa amekuja yuwafundisha dini yenu. Wazi Bwana Mtume kutoka kwenye kuulizwa maswali mpaka hakusema tu ni Jibril basi, la la la, aliendelea na kuwaeleza kwamba amekuja Jibril kuwafundisha nyinyi dini yenu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama na tabia ya alwudhu, Bwana Mtume alivyokuwa amejipamba na tabia kama hii. Katika vita vya Badrul Kubra, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa yuwawaambia masahaba, qumu ila jannatin ardhuha samawati wal ardh, simameni iendeeni pepo ambayo pepo yake ni mbingu, ama upana wake ni mbingu na ardhi. Iangalie ardhi na siangalie na mbingu saba, upana kiasi gani. Awatia motisha, awaonyesha hakikatul maana kwamba mtakapopigana jihad, mtakapokufa fi sabilillahi, mtakuwa mwenda peponi, lakini jannatun ardhuha samawati wal ardh, pepo ambayo ardhuha, upana wake, uketo wake, as-samawati wal ardh. Angalia namna alwudhuh itakavyotokekana mahali kama hapa, namna kuweka wazi itakavyopatikana mahala kama hapo. Sahaba mmoja Umair ibn al-Hammam akamuuliza Bwana Mtume, akawa yuwasema na kupiga kelele kumuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pepo uketo wake ni mbingu na ardhi? Bwana Mtume akamwambia naam. Akaweza kupiga kelele bakhin bakhin, kama ambaye amestaajabika kulingana na masahaba walivyoelewa. Akamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Umair, je, wastaajabika bakhin bakhin wa maanisha nini? Hebu tuweke wazi. Akamwambia, ya Rasulullah, nami natamani niwe miongoni mwa watu ambao wataingia katika hiyo pepo ambao uketo wake ni mbingu saba na ardhi saba. Lau angekuwa sahaba kama huu hakuweka wazi kwamba vilma vyake vile viwili bakhin bakhin, ambao kwa maana yaweza kuja kama mtu amestaajabika, kweli mbingu pepo ni mbingu saba na ardhi saba uketo wake. Ingekuwa watu wameelewa tofauti tofauti, lakini kwa kuweka wazi kwamba bakhin bakhin amemaanisha kwamba na yeye yuwataraji awe yuko katika watu ambao wataingia pepo kama hii. Uwazi kama ule ukaweza kuweka watu akili zao sawa, mafahimu ya watu yakaweza kuwa sawa kwa sababu ya tabia ya uwazi. Kisa kingine kinapatikaniwa kwa Sayyiduna Bilal. Tukimalizia, Sayyiduna Bilal na ndugu yake Hamdan walipokuwa wanaenda kuposa katika miji ya Sham, kama tunavyojua hali walizokuwa wako wakienda kuposa, Bilal akawa yuwafafanulia yeye ni mtu gani, ili familia kama ile waliokwenda kuposa kwake waweweza kumjua ni mtu sampuli gani.
Kwa sababu ukienda mahali hujulikani ukataka kitu, wana uwezo wale watu uliokwenda kuwaomba kitu kama kile wakakukatalia kwa sababu hawajakujua ni mtu sampuli gani. Lakini Sayyiduna Bilal radhiyallahu anhu akaweza kuwaelezea familia yake kama ile kwamba mimi nilitoka ni mtumwa kutoka Habash, nikaja katika biladi za Arab Makka, nikawa ni mtumwa, nikafika mahali nikakombolewa, nikaslimu, nikakombolewa, nikawa muadhin wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akajieleza kwamba yeye ni mtu gani mpaka familia kama ile iweze kumfahamu, aweze kukubaliwa posa kama ile. Yote haya yamepatikaniwa kwa tabia gani? Tabia ya uwazi, tabia ya alwuduh. Na ndiyo tabia ambayo Qur'ani yatufundisha kuwa wazi. Wafanya kitu jieleze, wafanya kwa sababu gani. Wamzungumzia mtu kitu, simzungumzie na mafumbo, aweza akakufahamu vibaya. Jieleze, kuwa wazi, utafaulu katika maisha ya dunia na kesho akhira, kwa sababu ndiyo namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka tuishi. Yataka tuishi namna tabia za Qur'ani zatufundisha. Na tabia haya leo tuliyoizungumza ni tabia ya uwazi, tabia ya alwuduh. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kujipamba na tabia za Qur'ani na tuweze kujipamba na tabia hii tuliyoizungumza, tabia ya uwazi. Tuwe wazi na wenzetu, tuwe wazi na jamaa zetu, tuwe wazi na kila mwanadamu, ili asipate kutuelewa vibaya, apate kutuelewa namna tunavyotaka tueleweke. Tutaishi katika mujtama tukipendana, tutaishi katika mujtama namna tunavyotaka kuishi na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka tuishi. Ikiwa tumepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juhudi za walimu zetu, na ikiwa tumekosea pia ni amal kutoka kwa shetani na taksiri ya ilmu zetu. Wa ila huna nantahi wa naqulu lakum assalamu alaykum wal afwa minkum.